Wazalishaji kama nyinyi warefu warefu, nguvu kazi nyinyi. Ndio tunawataka nyinyi mtuletee watu warefu pia. Wote sasa wanaolewa ujue. Dunia inafutika rafiki yangu. Dunia inafutika. Tumezaa watoto wale na sio tu dunia kufutika. Nchi zitakuwa maskini, nguvu kazi hawawezi. Ukishafanyiwa hayo mambo hata nguvu ya kufanya kazi huna. Mwisho wa siku unajifunga pampers, mtu unanuka. Yaani ni hatari kweli. Sio jambo la kulifanyia mzaha, watu wanazungumza kama mzaha, ni hatari. Sasa shida yake wanatajwa mashoga, mabasha. Hawatajwi.
Okay.
Ehe, mabasha wakati mwingine huwezi kuamini ujue. Sisi tulio viongozi wakati mwingine ndio mabasha wenyewe. Sasa utatajwa wale mashoga mkiwakamata wakitaja mabasha utaogopa, basi msiendelee.
Staje.
Ehe, mabasha. Mabasha wanaowafanya. Kwa sababu shoga wako aina tatu.
Mm.
Yupo shoga anayefanywa na yeye anafanya.
Mm.
Sio anafanywa tu. Kuna shoga anayefanywa tu yeye peke yake. Kuna shoga anafanywa lakini ana mke. Kaoa na ana mke na watoto anao. Ziko aina hizo tatu. Sasa mabasha wao wako wapi? Ukisema dada poa, wale wanaonunua wako wapi? Biashara bila soko haiwezi endelea.
Kweli.
Wewe fanya biashara yako hakuna dada poa, akikaa pale hamuoni mtu atakwenda atamfuata nyau. Ataondoka mwenye njia itamuua. Lakini pia shoga kama hajaona mtu wa kumfuata atamfuata nani? Kwa sababu ule ni ugonjwa wa akili, anayefanywa na akili, mgonjwa wa akili na anayefanya mgonjwa wa akili. Ni ugonjwa wa akili, wale wote wagonjwa wa akili huyu.
Watu wamekuwa wanagawanyika katika kulisemea hili swala. Kuna wale ambao wanakemea waziwazi, kuna wale ambao wanawakemea wale wanaokemea kwamba nyinyi mnavyoongelea hivi ndio mnazidi kulikuza. Ni sahihi tulifiche, tuachane nalo, liendelee kukua chini kwa chini, ije kufika siku ndio hivyo limelipuka, au tuendelee tu kusema tu, kila mtu tu ajue waziwazi, mtoto wa miaka 5, 6 naye ajue kabisa kwamba kuna madhara, au tunavyosema ndio tunamharibu labda.
Hao wanaosema hivyo, hao wanapenda hao liwepo. Kwa sababu hata wezi hatunyamazi. Unajua tukisema kuna wezi, kuna panyarodi, watu tulisema ndio tunakuza panyarodi. Watu wakisomea jambo kwa muda mrefu watu wanaogopa. Unatia elimu pia hata kwa watoto. Unanyamaza. Kunyamaza ndio kumeua mambo mengi. Hata ndoa watu wamenyamaza mwisho wanajinyonga. Kwenye psychology watu wanaonyamaza wanajinyonga. Ndoa mnapigana kimya kimya, wala hamsemi kimya kimya, mwisho mnajinyonga au anakuchinja, anakufanya kuku wa sikukuu. Ana afya akili kachinja. Kwa nini mbona hatukujua? Walinyamaza. Hao wanaosema wenyewe mnaonyamaza ndio mna promote mnaosema sema. Hao wana maslahi yao. Mbona wizi hatunyamazi? Magonjwa ya corona mbona hatukunyamaza? Hili ni janga. Corona mbona tukusema mkinyamaza, mkisema ndio corona inakuwa nyingi. Tukasema kuna maslahi, sio mchezo. Nyie mnaosema mnafokewa, ndio zile siri nilizokuambia. Siri zimetufikisha huko. Ya kuficha ficha utaratibu wetu, hakuna kusema siri. Vyombo vya habari vinasema leo mauaji yamepungua huko. Hata kama sina takwimu sahihi, lakini kuna kupungua. Jeshi la polisi likipata jambo linasema, mbona aseme jeshi la polisi nyamazeni, kuna majambazi. Mkisema majambazi ndio watakuwa wengi.
Ndio.
Yaani mkisema mkiripoti nyewe majambazi watakuwa wengi. Ingekuwa hivyo vyombo vya habari usingeweka maripota wao nchi nzima, maana mkisema huko tunaangalia kwenye taarifa habari ndio mnakuza hilo jambo. Walikataza kusema kwenye madawa ya kulevya thamani ya ile dawa, mzigo uliokamatwa, maana utahamasisha vijana kuingia kwenye madawa kwamba kuna fedha nyingi.
Ndio.
Lakini jambo hili la ovyo ovyo tunyamaze. Baadaye watakataza, najua kwamba hakuna mtu kuruhusiwa kusema, mamlaka moja tu ndio iseme. Lakini ukiona hivyo wana maslahi. Hata mtu kama mume na mke ukianza, ndio maana semina za ndoa watu hawaji. Wanajua wanaenda kusutwa ujue. Ukianza kuzungumza tunasema anaanza kutusema sisi. Tunaenda kusemwa huko. Hawaji, tangaza semina za ndoa hawaji. Lakini ukiwaambia semina ya kupanda mbegu wanakanyagana. Maana wanapanda wapate hela. Semina za kumiliki wanakanyagana. Za ndoa wachache sana utawaona. Wengi hawaji kwa kuvutana. Baadhi yao hawataki hata kusikia. Hata ukisimulia mambo ya uzinzi kwa watu wenye roho za uzinzi hawataki uendelee. Sababu bwana, mazungumzo gani hayo? Sisi hatuhitaji mazungumzo hayo bwana. Tunahitaji kutafuta hela, mazungumzo ya kutafuta hela. Kwa hiyo ukisikia watu wanakasirika na hilo, weka mashaka ujue. Mbona wizi unasemwa? Mbona ujambazi unasemwa? Ajali, watu wanaripoti ajali. Hawasemi mkisema hizo ajali ndio watakufa watu wengi, nyamazeni zitaisha zenyewe. Mnahamasisha watu wapate ajali. Kuna nini hapa? Wanaosema kuna nini hapa? Kuna maslahi hapa.
Maana mnaendelea kusema, siku atatokea mtu atawataja. Watu wanaogopa ujue. Kama umeiba ukishaanza watu kusema sema hapa pana mwizi, hapa pana wezi, unasema hii hapa anaweza kutajwa sio dakika chache. Sasa jamani nyamazeni, jamani nyamazeni. Nyamazeni, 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 sio vizuri kusema. Ujue hapo andalizo hii. Hata kwenye sadaka sisi mtu mchoyo mkianzisha harambee utasema tumechoka kutoa michango. Ujue huyu hana hela huyu. Anataka kukwepa. Nyamaza, wengine watatoa, hata mtu mmoja atatoa, utapata aibu. Nyamaza. Ukiona wanazuia, wanajua hawa wanaosema sema ovyo wana taarifa, wanaonekana kama wasema ovyo, wana taarifa, siku watatutaja. Wafungeni mdomo mapema, wazuieni hao. Watasema. Kamate shoga, wakati mwingine anawajua watu, akili yake imeharibika. Anasema, namsomea shoga huyo huyo, anasema fulani mwanamume wangu, ndio balaa unafedheka. Kwa hiyo hatuwezi kunyamaza kama kuna nafasi ya kusema. Kama serikali imesema, raia tuna nafasi ya kusema. Mamlaka ya juu imesema na haijamzuia mtu asiseme huyo. Kwa hiyo tunasema hizi sio kitu kizuri. Na tunatakiwa kusema kuanzia ngazi ya familia. Tangu watoto wadogo tuseme. Kunyamaza, na tunasema kwa lugha gani? Kwa adabu tu, sio kutukana watu, sio kudhalilisha watu, kwa adabu kwamba hili jambo lipo na baya, halifai kuwepo. Maana sasa kwa sisi Wakristo ukisema tunyamaze, kafute mistari kwenye Biblia. Maana imeandika pia, ikafutwe pia kule kwenye Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Adhabu yao ilikuwa kuuawa. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Mtu mwanamume atakayelala na mwanamume. Kasome kwenye Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 18, Sodoma na Gomora, na majina yametajwa. Kule ndo tungefuta sasa kwenye Biblia. Jamani, huku inasema inahamasisha huku. Futa huo mstari huo. Kasome kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6. Sura ya 6 mstari wa 9 ndio kuna ubaya. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Amesemwa vibaya hilo neno. Neno gumu hata kusema mbele ya watoto unaona tabu, lakini imeandikwa kule. Kasome kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26. Kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha. Wanawake wakabadili matumizi yasiyo ya asili kwa yasiyokuwa ya asili. Wanaume wakawakiana tamaa, wakayafanya mambo yasiyopasa. Na kwa sababu walikataa kuwa na fahamu na Mungu, na pia wakakubaliana, wote wakahukumiwa. Maana yake hata wanaokubaliana tunyamaze, wote wanahukumiwa mbinguni. Wanaokubaliana. Yaani hata kama hukufanya, lakini unakubali, unanyamaza, husemi, wale watakaoangamia damu yao itadaiwa mikononi mwako. Ndio utaratibu wa kibiblia. Jambo baya likiwepo na mtu mbaya akifanya jambo baya, umenyamaza, umeona, akiangamia damu yake itadaiwa mikononi mwako. Sisi tuna nafasi yetu ya kusema, serikali ina nafasi yake, familia ina nafasi yake, mambo ya elimu ina nafasi yake, jamii ina nafasi yake. Viongozi wa dini kazi yetu kusema.
Hii unafikiri labda inasababishwa na ubinafsi, huu mmomonyoko wa maadili unasababishwa na ubinafsi kwamba siku hizi mtoto halelewi tena na kwamba na jamii, ila analelewa na nyumbani kwake tu. Kama akitoka hapo nje avute bangi afanye nini, ili mradi amejificha nyumba ya jirani, anaweza akafanya tu kwa kuwa hakuna atakayemtisha, hakuna mzazi mwingine atakayeingilia mtoto ambaye sio wake.
Ubinafsi, ubinafsi, mwana wa mwenzio si wa kwako. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Alafu kujiona ubinafsi hainihusu. Tumefika pabaya sana. Vyanzo ni vingi sana, kimoja wapo hainihusu. Lakini hakumbuki kwamba yule mtoto hachezi na yeye, anacheza na watoto wao duniani, hayuko mbinguni. Kama hajaharibika hapa, ataharibikia mahali pengine popote pale. Hachezi na watu, anacheza na wale wale. Kwa hiyo kujiona kwamba niko salama, watoto wangu mimi hainihusu, huo ndio udanganyifu mkubwa. Tulio kanisani tunajiona tuko salama. Wapi? Ndio haya yaliyotokea. Hatupo salama. Zaburi ya 40 mstari wa 2. Tazama natembea kwenye udongo wa utelezi, shimo la uharibifu. Lolote kwenye maisha linaweza kutokea. Kwa hiyo kwa pamoja wote tungewalea watoto wetu kwa pamoja kama jamii, ubinafsi na mmomonyoko wa maadili, kwa sababu tunaofanya mambo ya ovyo ni sisi kwanza watu wazima. Kwa hiyo tutawaonyaje watoto? Hata hawa vijana vijana ukisikia wanaume zao au mashoga ni watu wazima ujue, watu wa maana. Wenye hela za, wana hela zao. Shoga atakubali, kwani wewe hela yenyewe una jero, una buku. Wenye hela ni watu wazima ujue. Ukisikia mtu kabaka sio mtoto, mtu mzima kabaka kitoto. Kwa hiyo ubinafsi na mmomonyoko wa kwetu binafsi, utamkemeaje mtu wewe mwenyewe unafanya hayo hayo? Biblia imeandika. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Moto unazaa majivu. Yaani sisi moto umetoa majivu.
Ndio maisha haya. Mmomonyoko wa jamii, wa maadili kwa jamii,